Mipaka ya umri, nasaba au vyeo. Mahusiano ya kimapenzi hayana maana tena. Wake kwa wanaume wanafanya mambo ya kiajabu, hawana heshima wala utu. Yaani kwa ufupi, tumevaa silika za wanyama, lakini hiyo ni sawa tu. What? Unasema aliyofanya baba ni sawa? Mashauri aliuliza kwa mshtuko. Ni sawa kwa sababu tokea mwanzo sisi ni wanyama tu. Tofauti ni kwamba tunatumia miguu miwili kutembea, ilhali wale wanaodhani ni wanyama kutushinda wanatumia minne. Si ulisoma Darwin's theory ulipokuwa chuoni? Si unajua sote tulitoka wapi? Ngoswe alijaribu kumkumbusha. Ngoswe, mie ninahisi uchungu mno moyoni. Mambo ya Darwin sina time nayo wakati huo. Pole, my friend, ulimlambisha Cheia bubu la asali. Sasa anachota mzinga. Umebaki kusononeka tu. Usikubali ujana wako ukafukuzwa na uzee haraka hivyo. Kwani wasichana wameisha duniani? Wako tele, fungu shilingi, bora uwe na senti tu, alitamka Ngoswe huku akimsononesha Mashauri zaidi. Ninajua huelewi ninavyohisi, kwani hujui mapenzi ni nini? Hujawahi kufumwa na mshale wa mapenzi hata siku moja. Utakufuma vipi nawe unawabadilisha kila dakika hata usijue umpendaye? Usitamke lolote kuhusu mapenzi, kwani hujui ni kitu gani? Mashauri alisema. Ngoswe alicheka sana hadi kikohozi kikamvaa. Alichukua bilauri ya mvinyo akahudumia kama maji. Mwishowe alimtazama Mashauri na kumwambia, aliyekuambia siku hizi kuna mapenzi ni nani? Unadhani hata huyo Cheia alikufuata kwa sababu ya penzi? Ni chapaa ndugu, chapaa. Mnato wa pesa zako ndio uliomleta kwako. Ondoa ulingo wa pesa na utamwona. Ndio walivyo hao unaowaita wapenzi. Pengine maneno yako yana ukweli kidogo. Si kidogo, huo ndio ukweli mtupu. Huo ndio uhalisi wa mambo. Ukweli daima hupendeza kila wakati, ingawa uweze kuwa mchungu pia. My brother, wewe ukitaka kuona penzi usitafute mjini, nenda kijijini. Huko utabahatika kupata huba, lakini ujitayarishe kumfundisha ustaarabu wa mji. Umfunze hata kutumia vitu kama microwave. Hey, hey, hey. Ngoswe aliendelea kucheka. Meno yake yalijaa papachi. Anashangaa kwa nini mtemi na mapesa yote yale hakumpeleka kwa daktari wa meno, angalau aondoe hizo papachi kinywani. Mashauri alianza kuondoka ghafla. Hakutaka kupekechwa zaidi kidonda kibichi moyoni mwake. Alifukuza hadi kwa Lonare. Alimkuta afisini mwake akijadiliana na wafuasi wake. Hata Mrima alikuwemo. Hapo alishangaa kumwona Mashauri mahali pale katika hali ile. Nywele zake zilikuwa zimetimka na macho yalikuwa mekundu kama aliyekuwa akilia. Baada ya kuamkia, alikaribishwa kiti akaketi. Kijana, una nini? Alitamka Sauni. Unaonekana mnyonge. Je, wazazi wa jambo? Mrima alimuuliza. Lonare alimtambulia macho bali hakutamka neno. Mashauri alianza kulia. Alilia kwa kwikwi hadi kuwafanya wote kumhurumia. Lonare alimtuliza kwa kumletea Bilauri ya maji ya matunda. Aliyapungia kwa pupa kisha akashusha pumzi. Akawaomba msamaha kwa kuwaingilia katika kikao chao. Akasema ana jambo muhimu la kuwaambia. Wote walitega sikio kumsikiliza. Mashauri alianza kusimulia tokea mbali, huku machozi yakimtiririka. Aliwaambia jinsi mzee Sagilu alivyomtumia mara kadhaa kumwasili Lonare. Alisimulia jinsi alivyoshauriwa na Mtemi kubomoa jengo la Lonare kwa sababu ya usuda tu. Alisimulia mengi maovu yaliyotendwa kwa niaba ya babake. Wote walimsikiliza kwa hamu, wakasalia kutoa vimako mara kwa mara. Mwishowe Sauni alitaka kumtimua kutoka pale. Alimwita kibaraka wa jasusi aliyetumwa kumharibia Lonare kura. Nani asiyemjua babako kwamba ni adui mkubwa wa Waketwa? Nani asiyejua yote aliyotendea Mangwasha na mumewe? Sasa amekutuma kuja kutuvuta kutoka ndani. Wewe ni kibaraka wa babako. Sauni alifoka, akasimama kutaka kumtoa mle ndani kwa nguvu. Hapana, Sauni, usiwe na hamaki za kitoto. Huenda huyu ni malaika aliyetumwa kujenga kisiasa na kutuhakikishia ushindi. Tumsikilize tu huku tukijua kuwa ukweli ukaidi na huombi msamaha kwa yeyote, Lonare alishauri. Baada ya kusimulia maovu yaliyotendwa kwa niaba ya babake, Mashauri alibwaga kombora la tabia za mzazi wake. Wote sasa walisalia vinywa wazi. Walimhurumia sana kijana huyo. Walimpa ushauri namna atakavyoweza kuyasahau machungu yaliyomkabili. Ndipo Mashauri alipoweka wazi kusudio lake. Naapa kwamba kutokea leo mimi ni mfuasi halisi wa Lonare. Nitampigania kwa hali na mali hadi awe mtemi wetu. Nitamuunga mkono mwamba na kumpigania hadi anyakue kiti cha ubunge wa Matango. Singetaka mzee Sagilu atwae kiti hicho, maana hafai kuwa kiongozi. Hana hata hulka ya uongozi, alitamka Mashauri. Maneno haya yaliwastaajabisha na kuwafurahisha kwa pamoja. Walimwamini hasa alipojisajili kuwa mwanachama wa chama cha ushirika. Walimwamini pia alipokubali kuwa katika kampeni za chama hicho. Juma moja baada ya mkasa uliompata, Mashauri alihamia mtaa wa Majengo. Hakutaka kuishi majuu kwani alihofia usalama wake. Alijiunga na vijana wengine kupanga mikakati ya kumtetea Lonare kuwa kiongozi wa nchi. Alijua Lonare alikumbwa na vizingiti vingi na huenda asitwae kiti cha mtemi, lakini alijali kumuunga mkono vivyo hivyo. Wakazi wa Majengo na Matango walishangazwa na kukabiliana kwa Mashauri. Walimjua kama kijana katili aliyebomoa majumba ya watu kiholela, kijana aliyeshirikiana na mzazi wake kufisidi vipusa na maneno ya ndovu, kijana aliyetajirika kwa kuuza maliasili za nchi hadi kuathiri utalii nchini. Mashtaka yalipofikishwa kotini yalizimwa hata kabla ya kesi kuanza. Hivyo iliwachukua muda kumkubali kama mmoja wao. Kutokana na kuwa mwana ushirika shupavu, Mtemi alimfuta kazi mara moja. Mashauri hakujali kupoteza kazi yake, wala hakuwa na haja nayo wakati huo. Sagilu alifadhaika sana alipofahamu kuwa mwanawe sasa ni hasimu wake. Alijaribu kila njia kumpokonya mali na rasilimali nyingi Pale ambapo watu walimpa sikio. Haya yote Mashauri aliyafumbia macho, akatia kama